Tugeukia katika upande wa taarifa nyingine kwa kuelekea mkoani Mbeya sasa, ambapo watu 7 wamefariki dunia katika matukio mawili tofauti, wakiwemo watano waliokufa baada ya daraja kubomoka kufuatia mvua kubwa iliyonyesha jijini Mbeya na hivyo kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, Ulrich Matei, amesema watu wengine wawili wamekufa baada ya kutumbukia kwenye shimo la maji lililochimbwa kwa ajili ya kutengeneza tofali. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Adolf Mbata.
Maji, maji, maji. Mvua kubwa iliyonyesha kwa takribani saa 1:30 imepelekea baadhi ya watu waliokuwa wakivuka daraja la Mwakibete lililodondoka baada ya kusombwa na maji, huku mwili mwingine ukipatikana katika bonde la mto Iyunga.
Lakini pia mpaka sasa asubuhi tunaye amepatikana mwili mmoja wa mama, lakini mpaka sasa hatujapata jawabu kwamba ni yule ambaye tunadhani sisi ni wa hapa. Kuna watu tumewatuma huko waone.
Ambaye sikumtambua kwa jina akawa yuko mbele yangu, huyo sikumfahamu kwa jina lake. Ghafla daraja likawa linashuka, maana lililipuka tu, likalipuka tu, boom, likawatupa ng'ambo ya lile daraja. Baada ya kuwatupa ng'ambo ya ile daraja wakarudishwa tena, maana ukuta wa ng'ambo ile ya daraja ukawa umebomoka nao, wakaja wakajibamiza juu ya daraja ambako limekita.
Kwa kweli tuiombe tu serikali kwamba iweze kutusaidia kurekebisha haraka hili daraja kwa sababu ni kiungo kikubwa.
Baadhi ya familia pia zimeshindwa kukaa katika nyumba zao kufuatia kujaa kwa maji ndani yaliyoharibu thamani zilizopo.
Kama hivi unavyoona magodoro, TV, hela nyingi zilikuwepo ndani zimeenda, vyombo, nguo.
Hatuelewi hapa mchani nyendo nakaribia mchana nekta masi ni form 4. Tupo sita humo ndani, yani hatuelewi. Kwa hiyo tunaomba msaada, serikali isaidie.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo. Amesema miili minne imepatikana, bado wakitafuta mwili mmoja.
Takribani watu watano wanasadikiwa kuwa wamekufa kutokana na mvua iliyokuwa inaendelea kunyesha kwa siku ya jana katika mji wetu wa Mbeya. Hawa wamefariki dunia baada ya kusombwa na maji wakati wakivuka daraja, baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha kuvunjika kwa daraja la Mwasanga na kuwasomba baadhi ya watu wakiwepo hao watatu marehemu ndio wataja.
Daktari Uwesu Mchapange ni kaimu mkurugenzi hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Anasema hospitali imepokea miili ya watu wanne waliokufa maji.
Miili miwili ni ya watoto wa kiume miaka 2 na 3, na miili miwili tena mingine ni ya watu wazima, vijana tuseme, mmoja wa kiume miaka 25 na mwingine wa kike miaka 24. Hawa wamepokelewa wakiaminika wakisadika kuwa wamefariki kutokana na maji.